Naam, bila shaka basi umewadia wakati pate kuingia katika sehemu ya Vijimambo. Je, u tayari ili tuenende kwa pamoja? Na kwa leo basi tuweze kuangazia swala hili kwenye Vijimambo kwa kindani. Sijui kama ushaipatana na mtu ambaye watu ambao mtu akifiliwa, akipatwa na jambo, wanatoa ahadi kama zote kwamba tutasimama pamoja na jamii, tutawasaidia, tutafanya hivi na vile. Watu ambao wanatoa ahadi kama zote. Lakini kuna kisa kimoja ambacho kilitokea ni miaka miwili iliyopita nafikiria. Wakati ambapo basi kuna hawa wasichana wawili ambapo basi walipatikana kwamba walipozaliwa ni matwins, na walipozaliwa mmoja alichukuliwa mama mwingine akawa anaishi hapa Nairobi, mwingine akawa anaishi Kakamega, na wakapokonywa kutoka kwa wazazi wao. Mmoja akapokonywa kutoka kwa mzazi wake na hakupata, kumbe alizaa matwins na mmoja akaenda. Kwa hivyo walipopatana watoto, DNA ikafanywa, ikagunduliwa kwamba kweli those are twins. Ikagunduliwa hivyo. Na baada ya kugunduliwa hivyo, kilichofanyika ni kwamba watu wakajitokeza. Hawa tunataka tuwasaidie hivi na vile, na kweli wakatoa ahadi kama zote vile ambavyo watasaidia hawa watoto. Na kweli ikawa ni vizuri, watu wakarejeleana. Unajua sisters walikuwa ni kina dada. Labda kwa wale ambao wanakumbuka majina, walikuwa ni Melvis Imbaya na Melon Lutenyo, ambao basi waliweza kukutanishwa pamoja, wakafurahi, maisha yakaendelea. Lakini la kushangaza ni kwamba baada ya ahadi kutolewa kulingana na mama watoto hawa, of course wengi walitoa ahadi wakawaambia kwamba unajua nini, kile ambacho tutafanya, tutawasaidia hawa watoto, tutafanya hivi, tutasimama pamoja na familia ili basi watoto waendelee. Na hata ikabidi kwa wakati mmoja hawa watoto ambao walikuwa kidato cha 4 ikabidi wabadilishwe shule, wapelekwe shule ambayo ni bora zaidi, ambayo school fees yake pia iko juu kidogo, lakini ni bora zaidi kulingana na vile ambavyo watu walijitolea wakasema kwa toa kwa hii shule, weka kwa hii shule. Na walipopelekwa hiyo shule, of course walikuwa form 4, na kwa sababu ya hii kasheshe ya sijui ikabidi baada ya kutolewa kupelekwa kwenye shule nyingine, ikabidi warudie form 3, maana walikuwa wamekosa kwenda shule sana kwa sababu ya swala hili la kutaka kujua watoto hawa na kadhalika, hatima yao, na mwisho wakakubaliana kurudisha watoto wenyewe form 3. Sasa hivi tunapoongea watoto hao wako nyumbani. Kisa na maana wako nyumbani kwa sababu walishindwa kulipa karo ya shule. Wale ambao walitoa ahadi wako wapi? Kwa hiyo karo ya shule utapata kwamba kwa hao watoto wawili plus sister yao mmoja inakuja takriban shilingi 173,000, 173,000 Kenya shillings for the three daughters wa huyu mama ambazo ameshindwa kulipa. Swali najiuliza tu pale, je, wale ambao walikuwa wanatoa ahadi kwamba tutafanya hivi, tutawasaidia hivi, tutafanya hivi na vile, walienda wapi? Wanadamu ni hatari. Leo watakuahidi mbingu na nchi, wakwambie yote. Mtu akikupenda anasema dada, nitakununulia ndege, mwenyewe baiskeli hana. Watatoa ahadi kama zote, lakini mwishowe kutimiza ahadi imekuwa ni matanga. Wale ambao mliahidi mko wapi kusaidia hawa watoto? Mko wapi? Watoto wako nyumbani saizi ni macandidates, hawako shuleni, watasaidiwa vipi? Tabia chwara zaidi. Unapoahidi kitu unajua kwamba hutatimiza. Si kwamba kuna wale ambao labda anaahidi alafu anakosa uwezo, ni tofauti, lakini umeahidi alafu umerudi kuingia chini ya maji, hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, hai kom, jitokeze bana, redeem your pledge, au sio? La sivyo tabia chwara, nawe pia utavuna papa hapa, utaahidiwa kitu na hakitatimizwa. Je, utahisi vipi? Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara zaidi ya shana nayo. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tuko na neno subscribe. Click your subscribe, click notification bell, na moja kwa moja basi utaweza kuangalau kupata mengi zaidi unapo upload, unapo subscribe, kando yake kuna notification bell, utaclick pale na utaweza kujua mengi zaidi. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala. Subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, na bila shaka hautaachwa nyuma kwa lolote lile. Mungu akutende wema, na make sure ukiahidi kitu unatimiza. Wale ambao wanaahidi wachungaji, wanaahidi pale kanisani, wanaahidi familia ambazo wamefiwa, wanaahidi kutoa ahadi zote ili hala watimizi. Tabia chwara zaidi. Subscribe, click notification bell, share ujumbe huu, nipe thumbs up, yani like na kadhalika. God bless you. I love you all.